Sign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina urefu wa miaka 3, lakini ndani yake ina thamani ya bilioni 21.75. Ilikuwa ni kazi kidogo nzito kwa maana ya SportPesa kupata na hii chance ya kuidhamini Young Africans kama mdhamini mkuu, kwa sababu competition ilikuwa kubwa. Kampuni nyingi zilikuwa zimevutiwa na kuidhamini Young Africans na palikuwa pana ushindani mkubwa wa ofa, lakini ofa ambayo imenyooka, ofa ambayo ilikuwa haina maelezo mengi kwa uongozi wa klabu yetu Young Africans ni ofa ya kampuni ya SportPesa. Hivyo tukakubaliana nao tuongeze mkataba kwa kipindi kingine cha miaka 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na hafla yake imekuwa nzuri iliyofana siku ya leo.
Ali, miaka 8 si midogo na bado mnazidi kuwa nao. Hivi kuna chachu yoyote ambapo mmeweza kuipata kwa kampuni ya SportPesa?
Moja katika sifa kubwa ya SportPesa ni kutokuwa wababaishaji. Ni kampuni ambayo mkikubaliana kwenye makaratasi ndicho ambacho kinafanyika. Lakini la pili ni familia yetu. Ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanaosupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni zikagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu ni thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.
Mliweka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kuhusu
Kwa nini wanakutegea kwanza kwenye maswali?
Ali, nataka niulize bana.
Ngoja kwanza, sijasema uulize. Kwa nini mnamtegea? Haya, maliza la mwisho.
mliweka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wakataka kujua, je, siku hii mna nini hasa? Maana nilikuwa ni tangazo la babu kubwa. Kwa tungependa uzidi kuwajulisha wananchi ili waweze kufahamu hiyo taharuki hasa ambayo mmeweka nayo kuweza kutazama hasa. Japo leo wameweza kushuhudia baada ya kuzungumza, lakini wangependa kusikia kwako wewe ukiwa kama ni msemaji wa klabu ya Young Africans.
Unaitwa nani dadangu?
Swabra Mohamed.
Swabra Mohamed. Nikuhakikishie Swabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyeyasikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha. Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndo waanze interview. Na wajua ndugu zangu, uongo kweli?
Tapandisha.
Fabi hata kurekodi ilikuwa bado.
Yes, tulikuwa tunatengeneza awareness kwa sababu tunakuja kusaini mkataba mkubwa, mkataba wa kihistoria haujawahi kutokea. Hivyo tuliketi chini kama idara ya habari tukishirikiana na wenzetu wa SportPesa tutengeneze awareness gani ambayo itaifanya nchi iketi chini na ilifuatilie hili jambo. Kwa hiyo tukaja na ile idea ya kuzungumza hizi ofa ambazo zimekataliwa na ofa ambazo zimekubaliwa, na alhamdulillah imekuwa kitu kikubwa. Tumeona nchi yote ikijadili hili jambo, kuanzia kwenye vyombo vya habari kwenda kwenye mitandao ya kijamii mpaka mitaani. Kila mmoja amekuwa akijadili ofa iliyokataliwa, akijadili ofa iliyokubaliwa, na mwisho wa siku yale ambayo tuliyakusudia kama club yameweza kutimia, kwa maana ya awareness imepatikana na imeprove kwa kupigia mstari. Taasisi yetu inajua kutunza siri, ikiamua jambo lake hakuna Fabrizio yoyote nchi hii anaweza akaling'amua ni jambo gani mpaka pale sisi tutakapotaka hilo jambo liweze kujulikana. Lakini tumeonyesha pia namna tukatwist na tukabadilisha kutokana na mazingira yanayohitaji sisi tufanye hivi. Kwa hiyo jambo limekuwa kubwa na awareness imepatikana tuliyokusudia, na ofa kubwa iliyokubaliwa ni ofa ya SportPesa, mdhamini mkuu miaka 3, na tuko naye kwenye biashara mpaka 2020 na ngapi huko mbele.
Ali, kwa hiyo ofa ya Mzize imekataliwa.
Sisi wala hatukuwa hatuna kabisa mipango ya kuzungumza ofa ya Mzize. Ni nyie tu mmeingia Kwenye njia yetu. Wala sisi tulikuwa hatuna huo mpango wa kuzungumzia ofa ya Clement Mzize. Tulikuwa tunazungumzia ofa ya SportPesa, lakini alhamdulillah na nyie mkajaa kwenye mfumo, mkaleta ofa yenu ya Mzize, mkaanza kuichambua na kuijadili. Lakini ili prove kwamba ni Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi ambayo inatengeneza tension, nchi nzima inatulia. Tumeona pia vilabu vingine vikaacha shughuli zote na venyewe vikaanza kujadili ofa iliyokataliwa ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ina prove sisi brandi yetu ikiwekwa mbele ni brandi ambayo hakuna shughuli nyingine itaendelea zaidi ya shughuli ya Young Africans, na watu wote wataketi chini kuijadili shughuli ya Young Africans. Kwa hiyo mimi leo nimeeleza kuhusu ofa yetu iliyokubaliwa, ofa ya SportPesa. Niwaulize wenzangu mliokuwa mkitengeneza ofa za Mzize, zimefikia wapi? Maana toka asubuhi nilikuwa naona mnazitengeneza ofa, mnazichambua, mnazikubali, zingine mnazikataa. Mmefikia wapi wenzetu kwenye hiyo shughuli? Nijue na mimi naanzia wapi.
Wanasema imekubaliwa.
Wanasema tuna nani kasema hilo jambo? Hamna mwandishi amesema hilo neno. Hamna mwandishi amesema Yanga ina roho mbaya. Waliosema Yanga ina roho mbaya ni mawinga tu kama kina Cox dawa yao. Ni mawinga ambao ikitokea opportunities wanataka kukatiza mbele na wao wanufaike. Niwapeni leo elimu kidogo ndugu zangu waandishi wa habari, na itasaidia hii kitu kwenye mpira wetu. Anapoibuka mwanadamu yoyote, awe mwanaume au mwanamke, na akajitambulisha mbele yenu kwamba anamsimamia mchezaji, ni vyema kabla hamjakwenda kwenye fezi ya kumsikiliza anachokizungumza, mumuulize anasimamia kitu gani. Sisi kama club tunao wachezaji hapa wana wasimamizi kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, kwa maana wanaziendesha, wana wasimamizi kwenye kila kitu wanachokifanya, ishu zao za masoko na kila kitu. Kwa hiyo anapotokea mtu akajitambulisha ni msimamizi wa mchezaji, ni vyema waandishi mkamuuliza unasimamia kitu gani, ili iepushe sasa mawinga kuingia kwenye discussion za maagent. Anayeitwa agent, ndugu zanguni, ni position ambayo FIFA wanaitambua, na ndio maana watu hawa wanasajiliwa, wanapewa leseni. Na klabu za mpira wa miguu duniani kote zinadili na maagent ambao wamesajiliwa na wana leseni. Kwa hiyo mnaposikia story aidha za mchezaji yoyote yule, alafu nyuma kuna mtu anajiita msimamizi, meneja au nini, kwanza muulizeni ni unasimamia kitu gani? Akisema namsimamia maslahi ya mchezaji, muombeni leseni, amesajiliwa na FIFA. Kama hana, mchukueni Cox dawa yao na huyo mtu kwenye level moja. Ni mawinga hao wanatafuta kupambana wapate riziki. Kwa hiyo msije mkasikia anazungumza sana kuhusu masuala ya mchezaji na nini, hana hanalolijua. Ni mtu ambaye anakaa kati kwa ajili ya kurahisisha tu mambo, lakini zile procedure za agent hakuna anachokifahamu.
Je, kama nyewe klabu mshapata ofa kutoka timu tofauti kutoka nje?
Kuhusu Walid Mzize, tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kweli kweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu kujadili hizi ofa. Kila ofa inayokuja, kwa sababu kiutaratibu ofa inaanzia kwetu kama club kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Mzize ni mchezaji wa Yanga ambaye bakisha miaka miwili kwenye mkataba wake. Maana yake Yanga na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent ni 2028, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 25.
Na 25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kutokujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa klabu. Haijawahi kutokea hilo jambo. Sasa ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa klabu, tukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo klabu ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye klabu zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea, sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, Basi tutakuja kuwajuza. Lakini as we speak right now, Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka 2. Finish.
Mpo tayari kumwachia?
Ali Kamwe anayemsimamia Mzize ndio huyo huyo anayehusishwa kwamba alimsimamia Feitoto, lakini pia na Fiston Kalala Mayele.
Simu kidogo, simu.
Mimi kama msemaji wa Young Africans Sports Club simjui anayemsimamia Clement, kwa sababu ili klabu, nisikilize ndugu yangu, ili klabu imtambue agent, lazima agent awe na leseni ya FIFA, amesajiliwa kufanya hiyo kazi ya uwakala.
Simu kidogo. Kama kidogo.
Sasa unayemsema wewe, sijawahi kuona taarifa yake kwamba ana leseni ya FIFA ya kuwa agent. Kwa hiyo nikimzungumzia winga hapa kwenye mazungumzo yangu, nitakuwa naikosea heshima taasisi yangu. Mimi nawazungumzia maagent, top agent ambao wanafanya biashara hizi na wamesajiliwa na FIFA. Kazi ya kuzungumzia mawinga tumwachie Friji Bovu huko, ndugu yangu, atawazungumzia hao mawinga.
Mpo tayari kumwachia Clement Mzize?
Tupo tayari kumwachia mchezaji yoyote endapo klabu itajiridhisha kwamba kwa maslahi pande zote mbili ni wakati sahihi kumwachia mchezaji, lakini pia ofa sahihi ikija kwenye meza yetu. Sisi kama klabu, na hii nafikiri nyie iendelee kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Yako mambo yametokea hapa, mnayachambua juu juu, mnaacha kwenye kiini cha tatizo lilipo. Kwa mara ya kwanza mmeshuhudia mtu anayejitambulisha ni msimamizi wa mchezaji hajui thamani halisi ya mchezaji wake. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Clement Mzize kwenye masuala yake ya mpira, watu wa aina hii sio watu sahihi wa kuwa nao. Mtu ambaye anasema thamani yako wewe ni ndogo kuliko fulani, ni bora wewe uuzwe kwa hela hii, ni mtu ambaye hajui exactly namna gani anaweza akaongeza value ya mchezaji wake. Duniani kote, ndugu zanguni, mnaweza mkasikia mchezaji amesajiliwa kutoka Ujerumani, amepata timu kwenye ligi kuu ya England, si ndio? Alafu mnasikia jioni huyo mchezaji amekodiwa private jet kutoka Ujerumani kuja England kwa ajili ya kusaini mkataba. Mnafikiri hakuna ndege za public za Munich kuja London? Yaani Emirates haitoki Munich kuja London, zipo nyingi, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa thamani, ndio maana player anakodiwa private jet aende. Sasa hiyo kazi ya thamani kwenye mpira wetu watu waanze kuelewa. Ndio maana nasema tungekuwa na maagent ambao wamesajiliwa, wangekuwa wako vizuri kwenye kujenga thamani za wachezaji wao. Yaani si club tusingepata shida kwa mchezaji ambaye ana miaka 20 na ngapi, 21, mchezaji ambaye ni ameperform vizuri last season, mchezaji ambaye ana status ya national team player, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye hana rekodi yoyote ya majeruhi, unawezaje kumrate kwenye value ndogo? Haiwezekani. Leo hii Mzize akiuzwa kwa mfano kwenye kiasi cha dola 500,000, maana yake inakwenda kureflect mpaka maslahi binafsi. Kama klabu inatoa dola 500,000 kwa Mzize, maana yake hiyo klabu ikienda kwenye personal agreement za mchezaji haziwezi kampandishia thamani. Lakini Mzize angekuwa rated labda let's say USD milioni 1, USD milioni 2, USD milioni 3, hiyo klabu inaofika hiyo dili ikienda kuzungumza maslahi binafsi ya mchezaji itajua inaanzia pakubwa, ndio value inavyotengenezwa. Hata tungekuwa na mawakala na sio mawinga, tungeusaidia mpira, tungesaidia pia wachezaji. Shida kubwa ni hawa mawinga ambao wameingia kwenye football, wanafanya kazi tu ya udalali kwa ajili ya kujinufaisha wao na wanaudanganya. Sisi nikwambieni kitu, tulipitia situation hii kwa Fiston Kalala Mayele, tukapitia situation hii kwa Faisal Salum.
Shusha Mzize chini.
Baada ya muda wake tukajifunza kwamba sisi huyu mtu anafanya makusudi kutu provoke public ili atupeleke kwenye direction yake, tuanze kujibishana, alafu yeye anufaike. Hivi kwa mfano unazungumza mkataba wa mchezaji, unaanza kusema serikali iingilie kati. Serikali iingilie kati vipi? Na hii ni contract ambayo mchezaji alisaini, hukushirikishwa wakati anasaini. Yaani serikali inaingilia kati vipi? Iache kuingilia kati maendeleo ya nchi yetu kwenye barabara. Serikali iache kuingilia kati masuala ya kuleta kipato cha wananchi kipande. Serikali ije iingilie kati contract. Na nyinyi waandishi mmekuwa mkimuentertain huyu mtu, mngekuwa mnamhoji kwa maswali. Hivi niwaambieni kitu leo, kama itatokea mmoja wenu hawakutana naye, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaaban Kamwe yuko tayari kufanya discussion na wewe kwa dakika 30.
Mzize. Shusha Mzize chini. Ndio maana nakwambia, unaona tunapokuambia shusha maiki chini.
Akitoboa hiyo discussion, mje mnipige makofi nyie wote. Yako maswali yangu manne mpaka nitamuuliza mpaka matano. Akiweza kuyajibu, mje mnipige makofi wote. Sisi tunadili na football inavyotaka iendeshwe. Hatudili na football ya mihemko. Hatudili na kutafuta sympathy.
Mambo ni ya kimkataba. Group T umeenda kwenye media unaojiwa. Magoli ulifunga wewe. Group T umeenda kwenye media unaanza kulialia. Ndio anakwambia ongezeko la mawinga kwenye football ndio linatupelekea shida yote hii. Sisi kama taasisi safari hii hatutoe kiki yoyote, yeye ajilize, alie, azunguke, amwage machozi, afanye anavyofanya.
Hiyo Mzize iko juu sana kakangu.
Ila hata sikia taasisi yetu na sisi tukaita media tukaanza kumjibu. Mwisho wa siku vijana hawana adabu. Sasa hivi tumemwacha aendelee. Mwambieni yule winga kwamba Yanga imekwambia endelea, kaza mwendo, piga maneno, alafu wao wanapiga vitendo. Mwisho wa siku tutaona ukweli uko wapi na nini kitashinda kwenye nini.
Ali, tumemshuhudia, tumemsikia afisa habari wa klabu ya Simba akitamba kusema kwamba yeye ndio anaweza kuingia kwenye mambo ya kafu.
Haya, mwingine huyu. Huyu shekhe anauza swali, nikuulize swali. Timu ya Simba iko wapi sasa?
Misri. Iko Misri.
Ngoja usiingilie. Timu ya Simba iko wapi?
Iko Misri.
Iko Misri. Msemaji wa Simba yuko wapi?
Iko hapa hapa nchini.
Ndio mawinga wengine hao. Hao ndio mawinga wengine shekhe. Yaani timu inakuwaje Misri, wewe uko Mbagala, alafu kutwa unaripoti habari za hiyo timu? Hiyo vitu vingine mtumie na nyie logic ya kawaida.
Ona, mpe hata mtu akusaidie. Inaingia sana kwenye focus hiyo mic.
Na mnaenda kumuoji. Timu inaendeleaje kule?
Yaani inaingia sana.
Ameiona wapi? Mimi kesho nasafiri kutoka hapa naelekea Rwanda na timu yangu na kwenda kuripoti mambo ya timu yangu nikiwa Rwanda.
Rwanda.
Sasa shekhe, usilete maswali, maana hata kwenye usemaji kuna mawinga pia wameingia. Na ndio wanatusumbua hapa. Swali la mwisho kama lipo. Bana, hii Mzize TV Iweke mbele hiyo. Mzize TV. Wewe mtu mpaka ana TV. Mpaka ana TV afu anataka umuuze 3000. Mzize mpaka ana TV. Wanataka umuuze 3000 kweli? Hii ataendesha nani sasa? Leta swali. Ah, ndio umeachiwa? Na mimi swali la mwisho bwana.
Ali tumeshuhudia jezi.
Ali, mimi natamani kujua thamani halisi kwa sasa hivi ya Clement Mzize.
Sisi mambo yetu shekhe hayapo kwenye media. Mambo ya Yanga na Mzize yapo kwenye mkataba. Na ndio tunazungumza na mchezaji. Mambo ya thamani nyie ndio mnatusemea, sijui laki ngapi, sijui laki ngapi, sijui milioni ngapi. Sisi tunajua tunazungumzaje na mchezaji na watu ambao mmetuambia tuzungumze nao. Kwa hiyo sisi hatuzungumze haya mambo kwenye media. Tutakuja kwenye media kuwaambia endapo tutakuwa tumemuuza Mzize, tumemuuza kwa hela hii. Basi. Lakini discussions za mkataba na taasisi hatuwezi kuzileta hapa tukazijadili. Hatutendei haki sisi na hatumtendei haki mchezaji kwa ujumla. Swali lako la mwisho
Ali
Ali, msimu huu tutegemee kuwa na siku ya mwananchi, sababu mpaka sasa hivi hatujaona.
liulizwe. Yes, uko sahihi. Siku ya wananchi tunapambana iweze kuwepo, lakini kuna changamoto nyingi tunazipitia na changamoto hizo ni za ratiba na availability pia ya players na uwanja. Ukiangalia mashindano ya CHAN yanaisha tarehe 30 nafikiri, si ndio? Baada ya hapo kwa tarehe 31 tu, alafu tarehe 1 kuna kalenda ya FIFA kwa maana ya kufuzu kwenda FIFA Club World Cup. Kuna siku 10 pale kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10. Tarehe 11 tunaanza ngao, si ndio? Inaanza ngao. Kwa hiyo ukiangalia kama utafanya wiki ya wananchi, maana yake unaweza kufanya kwanza ukiwa hauna squad yako yote, na hii itakuwa mara ya kwanza hatuna squad yote, lakini pia tuna changamoto ya uwanja. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuhakikisha kama kwenye mwezi huu wa 8 tukapata watu tukafanya tamasha letu, lakini bado kuna hiyo changamoto, lakini ikipatikana solution tutakuja kuwajibu ndugu zangu.